أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Leo tuko hapa katika kuadhimisha siku ya Masihi aliyeahidiwa. Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alitangazia ulimwengu kwamba yeye ndiye yule Masihi aliyeahidiwa. Manabii mbalimbali walitoa bishara ya kuja kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali kadhalika mitume wengine walitoa bishara ya kuja kwa Masihi aliyeahidiwa katika zama hizi. Bishara hizo utazikuta ndani ya misahafu ya dini mbalimbali. Yaani hao nabii wa Mwenyezi Mungu walifunuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba katika siku za mwisho wa dunia, siku za akhiru zaman, miaka 1000 ya mwisho wa dunia, Atakuja mtume, mtume muhimu sana, na manabii wote walitoa bishara za kuja hiyo. Akigusia hapo, Mwenyezi Mungu anatuleta katika aya ya sura Al-Imran aya 82 kusema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii, lama ataitukum min kitabu wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, nikisha wapeni kitabu na hekima. Thumma, kisha jaakum rasul, awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Huyu nabii ambaye manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia, huyu nabii atakayekuja katika zama za mwisho wa dunia, hawa manabii watamwamini namna gani na kumsaidia namna gani wakati wao tayari watakuwa wamekwisha fariki? Kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alishika ahadi hii kama manabii wengine. Ni ahadi ngumu sana kumwamini huyo nabii atakayekuja miaka mingi sana baada wao kuwa wamekwisha fariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kushika ahadi hii, Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura Al-Ahzab aya 8 aliposema, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, na niliposhika na manabii ahadi yao, wa minka, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ibrahim, na Ibrahim, wa Musa, na Musa, wa Nuh, wa Ibrahim wa Musa, Nuh wa Musa, wa Isa ibn Maryam, Isa mwana Maryam, wa akhadna minhum mithaqan ghalidhan, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu, si ahadi nyepesi. Upinzani unaopata jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ambapo dini zote duniani, madhehebu ya kila dini yameungana dhidi ya jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Kwa hiyo kumwamini mtume yule, hiyo ilikuwa ni ahadi ngumu sana. Mwenyezi Mungu anasema wa akhadna minhum mithaqan ghalidhan, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu. Ni ahadi ipi hiyo? Ndio imeelezwa kule katika sura Ali Imran, lama ataitukum min kitabu wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha awafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ambaye amekuja kutimiza ahadi ile ni mtume maarufu kiasi gani, ni mtume wa daraja kiasi gani, kiasi kwamba manabii wote walishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia. Vipi? Ni kwamba walishika ahadi kwa niaba ya wafuasi wao watakayekuwa hai wakati wetu huu wa Masihi aliyeahidiwa, kwamba atakapokuja huyo mtume katika zama zetu hizi za mwisho, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisema kwamba ni zama za kuja kwa Masihi Dajjal, na akatahadharisha kwamba kila nabii aliwaonya wafuasi wake kuhusiana na fitna za Masihi Dajjal. Zitakuwa ni fitna kubwa sana ambazo hazijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Akasema hata mimi ninakuhusieni pia, ninakutahadharisheni Kuhusiana na fitna za Masihi Dajjal, na akaeleza mlolongo mrefu sana ambao kuweza kutusaidia kuweza kumtambua Masihi Dajjal yuko ana sifa zipi na sifa zipi. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam katika zama zetu hizi amedhihiri na kutangazia ulimwengu kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyeahidiwa kufika, ambaye bishara zake zinapatikana ndani ya vitabu vya manabii mbalimbali wakiwemo Krishna, Buddha, Zoroaster na kadhalika na kadhalika. Hawa wote walitoa bishara ya kuja kwa nabii katika zama zetu hizi, na waliwaambia watu wao kwamba, kwa mfano Buddha alisema atakuja Buddha. Kwa hiyo Wabuddhist wanamsubiri Buddha atakayekuja katika zama hizi, na ishara zake zile zinafanana na zile ishara za zama zetu hizi ambazo zimetajwa pia katika vitabu vingine. Wahindu pia wanamsubiri Krishna, hali kadhalika Wazoroaster na Wakristo pia wanamsubiri Yesu Kristo. Na ukisoma bishara zile utakuta zina afiana. Hizi bishara walizotoa ni njia mojawapo ya kumsaidia huyu nabii atakapokuja, kwamba wale wafuasi wa dini zao watakaposoma vitabu vyao vitakatifu watakuta zile bishara za kuja kwa huyu nabii ya zama hizi. Kwa mfano wa Kristo watakapofungua Mathayo 24 watakuta kwamba mle kuna bishara ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ambapo imeeleza kutakuwa na matetemeko ya ardhi na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na hali kadhalika pia imeeleza itakuwepo jua litatiwa kiza na mwezi hautatoa nuru yake na nyota zitaanguka duniani. Hizi zote zilitolewa bishara pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inna limahdiyina ayataini lam takuna mundu khalqi samawati wal ardh, kwa ajili ya Mahdi wetu kuna ishara mbili, kuna aya mbili ambazo hazijawahi kutokea kwa yoyote ile kuanzia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Yankasifu al-qamaru fi awwali lailatin min Ramadan, mwezi utapatwa katika usiku wa kwanza zile siku za kupatwa kwa mwezi, yani tarehe 13. Watankasifu shamsu fi nisfi minhu, na jua litapatwa katika siku ya katikati ya kupatwa kwa jua tarehe 28 ya mwezi huo huo wa Ramadhani. Sasa Waislamu wenye uchamungu walioisoma hadithi hii, walioisoma Qur'an, basi waliokuta msaada wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuashiria wamwamini huyo mtume atakapokuja, pindi watakapoiona ishara kupata kwa jua na mwezi. Na Waislamu wengi sana walijiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, wakamkubali, wakamwamini na kumsaidia Hazrat Masih al-Maud alayhi salatu wassalam baada ya kuona ishara ile ya kupata kwa jua na mwezi. Wengine walikuona ishara zingine mbalimbali. Vivyo hivyo Wakristo wamo ambao walipotizama vitabu vyao vitakatifu vya Biblia wakasema, kweli hizi mbona zimetimia kwa huyu mtu, mbona zimetimia katika zama zetu, wakamkubali Sayyidina Ahmad. Vivyo hivyo mabaniani, masingasinga, Wazoroaster, Mabuddhist wako sehemu mbalimbali, na wako wengine ambao walikuwa ni wapagani, lakini walifunuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Wote wamejazana ndani ya jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa tayari amekwisha mwandalia mazingira Masihi aliyeahidiwa ya kukubalika. Ukichanganya na teknolojia iliyokuja katika siku hizi ambayo inafikisha ujumbe wake katika pembe zote za dunia, kama vile Iblis naye anatumia hela nyingi kuhakikisha na yeye anaeneza uchafu wake na uasi wake na upinzani wake na madhambi yake dhidi ya jumuiya hii ya Mwenyezi Mungu. Iliandikwa katika maandiko matakatifu ya wenzetu wa Kristo kwamba katika siku hizi za mwisho kutakuwa na miaka 1000 ya mapambano makubwa sana kati ya Mungu na Lucifer. Lucifer ndio Ibilisi. Miaka 1000. Sasa hii inatuashiria kwamba siku saba kila siku ni sawa sawa na miaka 1000, kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'an tukufu.
Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Kwa siku moja ya Mwenyezi Mungu sasa na miaka 1000, iko nyingine sasa na miaka 50,000 na kadhalika. Kwa hiyo siku inamaanisha pia miaka, lakini miaka 1000 ile, na ukitizama kuanzia Adam mpaka kinachosema kiama, kiama kile inakuja katika siku ya saba, yani 7,000 ya mwisho. Hii elfu ya mwisho Masihi aliyeahidiwa ni elfu ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana, kiasi kwamba mawalii wengi katika Kiislamu walisema kwamba hiyo itakuwa ndio, huo ndio utakuwa wakati wa Masihi aliyeahidiwa, wakati wa ushindi mkubwa Islamu itakaposhinda dini zingine zote. Ni kwamba hii silsila ya Ahmadiyya itaendelea kwa miaka 1000 chini ya ukhalifa. Sasa Mwenyezi Mungu akuacha hivi hivi, zile aya nilizosoma mwanzoni kabisa ni bishara iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu, ambapo imetaja mpaka jina la huyu Masihi aliyeahidiwa. Aya ile inayopatikana ndani ya sura Saf, Mwenyezi Mungu anamnukuu Isa bin Maryam alipoambia wana wa Israeli, wa idh qala Isa ibn Maryam, na aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Hapa tunapata fundisho moja la muhimu sana kwa kuitafakari Qur'ani tukufu. Tuliambiwa kule Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba lama ataitukum min kitabu wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume. Mtume gani? Musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa tunaelewa kwamba baada ya Musa kuleta Taurati kulikuwa na mlolongo wa manabii. Hapa tunaona Isa bin Maryam anajisema yeye kuwa ndiye nabii msadikishaji wa Taurati. Hiyo kwamba alikuwepo manabii wengi hapo kabla, lakini analitumia neno lile la ahadi kwa manabii. Kwa hakika hapa alikuwa anaandaa mazingira ya kuwarahisishia watu katika zama zetu hizi ili kuweza kumtambua huyo mtume msadikishaji atakapokuja. Isa bin Maryam alikuja miaka 1300 baada ya kuteremka Taurati, wakati ambapo Wayahudi walikuwa wamegawanyika katika makundi 72, kila moja likikufurisha kundi lingine. Akamtuma Isa bin Maryam, yeye ndio akawa ametumwa na Mwenyezi Mungu kuleta kundi sahihi sahihi lenye kufundisha Taurati iliyo sahihi, lenye kusadikisha Taurati, kueleza ukweli wa Taurati. Na kutoka makundi yote yale, wale Wayahudi waliokuwa na uchamungu wakaingia na kuungana na Masihi Isa bin Maryam. Sasa tunaona Taurati, kitabu kilichoteremshwa miaka 1300 kabla yake, yeye anasema ndio msadikishaji wa kitabu kile. Kwa hiyo kwa njia hii anakuwa amerahisisha katika zama zetu hizi kwamba atakapokuja mtume na kudai kwamba yeye ndiye msadikishaji, msianze kuona ajabu, sema oh, wewe mbona umekuja miaka mingi baadaye. Sasa Isa kuishia pale, anasema inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurati, wa mubashiran, na ninakupasheni habari njema. Ukifungua makamusi makubwa ya lugha kama ile Tajul Urus linasema bashar ni ile hali inaonekana, bashar ni Yusuf, Yani uso unabadilika rangi, unakuwa pili, yani mtu anapata mshtuko, yani ni habari mpya ambayo wana Israeli walikuwa hawana habari nayo kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishatolewa habari kwa kumsubiri, lakini hii walikuwa hawana habari ya kina sana ya kuhusiana na huyu mtume ambaye anayemtaja hapa. Wa mubashiran bi rasul, na nakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja baada yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, ni Ahmad. Kamtaja mpaka na jina. Akina Sawafi, akina Madhurui na mashehe mbalimbali wanaoipinga Ahmadiyya wanasema huyu Ahmad ilikuwa ni jina lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume aliyekuja baada ya Isa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam hawezi kuingizwa, lakini aya hii inakataa. Mungu amefunga kwa mtu mwingine yote kuweza kupenya zaidi ya yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka pale, amemdhamiria pale, amemlenga pale. Mbele nasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Kwanza imeanza falamma jaahum bilbayinat, huyo mtume mwenye jina la Ahmad alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, sentensi imetumika alipowafikia. Mwenyezi Mungu huwa anatumia mara nyingi sana habari za wakati uliopita kwa kumaanisha wakati ujao, kama vile siku ya Kiyama mtume atasema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ee Mola wangu, hakika watu walishika Qur'ani hii kwa kitabu kilichoacha. Aya imeanza waqala rasul, na alisema mtume. Wakati mtume atasema, lakini neno qala alisema inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni alimul ghaib, anayejua mambo yatakayokuja baadaye. Kwa hiyo kitu cha wakati ujacho kwake ni kama kimekwisha tokea duniani. Kwa hiyo Isa bin Maryam anaeleza hapa, anatoa bishara ya mtume atakayekuja nyuma yake, jina yake Ahmad. Mbele inasema waman adlam, hao sasa wanaomkataa, hao waliokuwa na ishara zilizo wazi, wanasema man adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amtolea Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila Islam, ilhali yeye anaitwa katika Uislamu. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wadhalimu. Huyo mtume anasema ataitwa katika Uislamu, mazingira atakayoyakuta ni kwamba Waislamu watakuwepo na watamuona ametoka nje ya Uislamu, ndio mama akamwita aingie ndani ya Uislamu. Hii hali ilimkuta kikamilifu hapa Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alipotangaza kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume yule aliyebashiriwa, mtume yule msadikishaji wa kuja kuwarudisha watu katika ukweli wa Qur'ani tukufu, katika ukweli wa Islam, katika roho ya Islam. Basi wakampinga wote kama vile walivyompinga Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa Isa bin Maryam kuhusiana na huyu mtume Ahmad alikuwa anatoa bishara za mtume msadikishaji kama yeye, mtume atakayefanana naye. Na ukitizama Isa bin Maryam wamefanana sana na Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, unabii wao wote wamesema hawakuleta sheria mpya, wamekuja kufuata sheria ile iliyotangulia miaka 1300 kabla. Wote waliokuta watu wao wamegawanyika makundi 72, na wote walianzisha kundi, na katika kundi hilo watu watakatifu kutoka makundi yote yale wakajiunga. Wote hao walipata upinzani mkubwa, hawakupata dola, hawakutumia nguvu yoyote ya kivita, bali walitumia nguvu ya kiroho. Kwa hiyo Isa bin Maryam alikuja kutufundisha mtume msadikishaji ile ahadi ambayo manabii wameshika ya kumwamini na kumsaidia mtume msadikishaji itakuwa namna gani. Basi mnaniona mimi ni mtume msadikishaji wa Taurati, baada yangu mimi kutakuja kitabu cha Qur'ani. Mtume yule aliyetabiriwa ndani ya Taurati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja na kitabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote walitoa bishara kuja kwake.
Hata Isa alisema kwamba bado nikali ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja Roho wa kweli, yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuelezeni kweli yote, atakuelezeni kweli yote. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa kwamba yeye ndiye mfalme wa ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu alisema, laulaka lama khalaqtu al-aflak, kama si wewe mimi nisingeumba ulimwengu. Alikuwa ameandaa ulimwengu huu, kulikuwa na mfalme wa wafalme wote, wa manabii wote, ambaye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuja kukusanya yote yaliyofundishwa kwa manabii waliopita, yeye ndio alikuja kukamilisha. Manabii waliopita walioleta sheria mpya, walileta sheria hiyo, ingine sheria, sheria hizo ambazo Mwenyezi Mungu ametaka ziendelee mpaka siku ya Kiyama, utazikuta zimo ndani ya Qur'ani tukufu, zimo ndani ya dini ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi na manabii tuliopita ni sawasawa na nyumba nzuri ambayo kila mtu anaipenda na kuisifu, na kila mmoja anasema laiti upenyo ule wa tofali moja ungekuwa umekamilika, nyumba hii ingekuwa nzuri kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba basi mimi ndio tofali lile la jengo lile lililojengwa na manabii. Kwa hiyo manabii wote walihusika katika kulihudumia jengo hili. Wapo waliotia tofali zao, wale mitume wa sheria, wakalijenga jengo hili. Wapo waliolisafisha jengo hili, wale mitume wasioleta sheria kama vile wakina Isa bin Maryam, Harun, wakina nani na mitume wengine wote ambao hawakuleta sheria, walifuata sheria mitume fulani. Hao walikuja kusafisha jengo lile. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kulikamilisha jengo lile. Sasa kulikuwa na mtume Isa bin Maryam, Buddha, Krishna, alikuwa ni mtume mmoja tu. Itakuwa nini? Kulisafisha jengo hili lililojengwa na manabii wote. Ndio sababu kwamba Krishna ni lazima atokee ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio jengo lile lililojengwa na manabii wote. Matofali ya kila nabii yamo ndani ya jengo hili la Uislamu. Kwa hiyo kama Krishna ni lazima atatokea ndani ya Uislamu, kama ni Buddha ni lazima atatokea ndani ya Uislamu, kama ni Yesu ni lazima atatokea ndani ya Uislamu, kwa sababu Islam ndilo jengo kwa ajili lililojengwa na manabii wote. Kila nabii ana tofali lake ndani ya jengo la Islam, na ndio sababu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akiwa ndio mwakilishi wa Buddha, Krishna nao manabii wote, ametokea ndani ya Uislamu, na anasema mimi nimezipata neema zote hizi na baraka zote hizi kwa sababu ya kujizamisha kwangu ndani ya mapenzi na utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tujione tuna bahati kubwa sana kwamba tumempokea Sayyidina Ahmad alayhi salam. Nini lengo lake? Lengo la Sayyidina Ahmad anasema kwamba aliambiwa na Mwenyezi Mungu aanzishe jumuiya ya wacha Mungu, na ahadi kemkem za kimbingu alizipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba wafuasi wa jumuiya hii watawashinda wengine katika kila fani: elimu, busara, hekima, maendeleo na nini, uchamungu, kila kitu. Kwa hiyo wewe ukishajiona kwamba umempokea Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, uelewe wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kujaribiwa. Sio tu kwa sababu kuna ahadi ya kupewa elimu kubwa basi wewe ukajidekeza, ba mimi Ahmadia bana itanijia elimu. Lazima utafute elimu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itafuteni elimu hata kama iko China. Itafuteni elimu kuanzia utotoni mpaka uzeeni, muendelee kuipata elimu. Mwingine akiona amefika uzeeni basi hataki kujifunza zaidi. Hapana. Mzee wetu Mzee Muhammad Abdallah katika umri wake ule alianza kufuatilia, ikawa kila Ijumaa anakuja kusikiliza Mtume, na jinsi alivyokuwa anasikiliza, nilivyokuwa namtazama, hakuna hata neno moja, nukta moja ilikuwa inamponyoka. Na akitoka pale anasifu, na matokeo yake amejaza baiat. Leo tunaye ndilo agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umri ule amejiunga. Wako wengine mjiungo umri wa kati, wengine watoto, wengine wamezaliwa katika jumuiya. Lakini kila mwanajumuiya aelewe kwamba tumepewa ahadi ya kuwapita wengine wote, lakini tufanye bidii.
Tufanye juhudi katika elimu, katika uchamungu. Msingi hasa ni katika uchamungu, ambapo Sayyidina Ahmad alayhi salam aliambiwe anzishe jumuiya ya wachamungu, jumuiya ambayo itatoa kipaumbele kwenye uchamungu kuliko kitu kingine chochote. Ukishaweka uchamungu kama kipaumbele chako, basi hayo mengine yote yatakufuata. Ziko kauli zisemazo za wanazuoni, za mawalii, kwamba dunia ukiikimbia yenyewe itakufuata, ukiifuata itakukimbia. Ndio maana tumefundishwa dua, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ee Mwenyezi Mungu, tupe heri katika dunia, mazuri katika dunia na pia katika akhira. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akitoa ufafanuzi wa dua hii anasema, mradi wa dua hii ni kwamba kwa nini imeanza na dunia? Anasema, ee Mwenyezi Mungu, utupatie heri, neema za dunia ambazo zitakazotupatia neema za akhira. Sasa huwezi kuwa hivyo mpaka utekeleze ile ahadi umeyotoa katika baiat, nitaitanguliza dini mbele ya dunia. Kwa hiyo ukishatanguliza hivyo, mke utakayemuoa atakuwa katika misingi ya uchamungu, atakupatia akhira, kwa sababu utamchagua kwa misingi ya uchamungu. Ukitekeleza hapo, basi unamuona mwanamke mzuri pale na nini, au unatafuta mali au unatafuta nini, ambavyo baadaye vinakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo elimu pia tuitafute katika msingi ule ule, kwamba elimu ya msingi ambayo tunatakiwa tuwe nayo ni elimu ya dini, elimu ya Qur'an. Ndio maana Khalifatul Masih anasisitiza sana kwamba kila mwanajumuiya afanye juhudi ya kupata elimu, ndio tutakuwa tumetimiza lengo la kuanzishwa kwa jumuiya hii kama ilivyoanzishwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Juhudi zipo nyingi sana. Ulimwengu wa leo mambo yamekuwa rahisi. Wako wengi wanajifunza Yassarna al-Qur'ani kupitia kundi la WhatsApp. Yassarna al-Qur'ani yote tumeshaitia ndani ya WhatsApp ile kwa sauti na maandiko. Watu wengi wanajifunza Qur'ani, sio hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Nimepata taarifa hizi, umeipenda sana. Kwa hiyo ukiwa na simu touch screen, smartphone, siku hizi zinashuka bei, ziko zingine unaweza kupata mpaka 99. Kila Muahmadia aelewe kwamba ile ni kitu muhimu sana kwake. Utajifunza mengi, utahubiri pia bila kujua utahubiri. Wewe una forward kwa marafiki zako, una share kwa marafiki zako, ujumbe unafika. Utapata tarbia timu, hotuba za khalifa. Yeah. Sisi huwa tunakutoa hotuba ya Ijumaa, huwa tunasoma kwenye simu zetu hapo, yeah, ambazo zimeingizwa kwenye simu, kwenye internet, kwenye WhatsApp, kwenye nini, kwenye nini na kadhalika. Kwa hiyo lazima tujue kwamba nia na lengo letu sisi ni kwamba tuipate akhera. Dunia yote tunayotafuta lengo lake ni kwa ajili ya kuipata akhera. Unapopata kutafuta riski, basi uelewe kwamba unaitafuta ile riski ili upate wewe kula, uweze kuendelea kuitafuta akhera, uweze kuwasaidia wengine waishi vizuri, ili uipate akhera pia kwa njia hiyo. Ziko njia nyingi sana. Kwa hiyo ndivyo Isa bin Maryam alivyokuja na manabii wengine wote walivyokuja, walikuja kuelekeza watu katika kuja kuungana na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alipata upinzani mkubwa sana alipotoa madai yake haya. Madhehebu yote ya Kiislamu yakaacha tofauti zao, yakaungana dhidi yake. Wakristo wote nao wakaungana dhidi yake, Wahindu wote nao wakaungana dhidi yake. Wote hao wakawa wanasaidiana mpaka kutoa ushuhuda wa uongo ili kumwangamiza Sayyidina Ahmad alayhi salam. Lakini usiku au wakati mwingine alikuwa anapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kimwambia wamepanga mpango huu, anaambiwa mapema kabisa, panga mpango huu, lakini inshallah utapata msaada. Kwa hiyo alikuwa hana hofu, alikuwa na utulivu sana. Hawa wote waliunganisha mabuldoza yao, makatapila yao kuung'oa ule mche mdogo uliopandwa. Mwenyewe Sayyidina Ahmad anasema Ahmadiyya ni mche tu mdogo sasa hivi ambao umepandwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Mti huu utamea na utastawi Mizizi yake itakwenda chini sana ardhini na matawi yake yataenea duniani kote. Akatoka Pandit Lekh Ram akasema tena, wakati huo Sayyidina Ahmad akasema kwamba Mwenyezi Mungu pia amenifunulia nitafikisha ujumbe wake katika pembe zote za dunia. Wakina Lekh Ram akasema haiwezekani, miaka mitatu tu hakuna hata mtu atakayekuwa akimjua huyu, na sisi tuhakikisha kwamba tunaiminya sauti yake isitoke nje ya kuta za Qadian. Na wao walitoa bishara zao, na Mwenyezi Mungu naye alitoa bishara yake kupitia mja wake. Wakati ule kweli jumuiya ilikuwa bado iko katika hali ya mwanzoni kabisa, lakini leo tunaona kwamba jumuiya imeshaenea duniani kote, matawi yake yako duniani kote na ni imara kweli kweli. Utawaua jumuiya wangapi wanashaenea duniani kote, na kila wanavyoua Ahmadiyya ndivyo wanavyozidi kujiunga wa Ahmadiyya zaidi, kwa Mungu zaidi. Yule Muhammad Hussein wa Batala alikuwa adui mkubwa sana Sayyidina Ahmad alayhi salam. Mjukuu wake nilionana naye mimi kule Pakistan, Mari, tuliongea naye sana siku moja wakati tumeenda katika likizo za majira ya joto. Sijui kama atakuwa bado yuko hai kama atakuwa ameshafariki. Yeye alikuwa ni engineer. Sasa akaeleza kwamba yeye alikuwa ana rafiki zake wa Ahmadiyya, lakini alikuwa anawapinga sana. Anasema kilichomfanya jiunge Ahmadiyya ni zile dhulma alizofanyiwa Ahmadiyya mwaka 74. Waliuawa Ahmadiyya, wakachomewa nyumba zao. Sasa yule alikuwa na asili ya uchamungu kidogo, akasema lakini hii ni dhulma tofauti tu ndio mnawafanyia vitu kama hivi. Basi akajiunga na Ahmadiyya 74 ile, wakati wamedhamiria kuifuta Ahmadiyya, anajiunga injinia aliyekuwa mjukuu, yaani mtoto wa binti ya Muhammad Hussein wa Batala, ambaye alikuwa ni adui kubwa sana dunia. Yeye ndio alikwenda kutilisha saini za mashehe mpaka Maka na Madina za kumkufurisha Sayyidina Ahmad alayhi wasallam. Imeenea jumuiya. Kwa hiyo kila mahali jumuiya ipo, na kila mwanajumuiya ajielewe kwamba yeye ameteuliwa mahsusi na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sifa moja kubwa uelewe, usijione mtu wa kawaida hata kidogo. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Leo anayestahili kuitwa umati ni nani katika Waislamu? Ni wale ambao wana khalifa, au wengine hawana khalifa, hawana haki kabisa kujiita ummati. Ndio maana wanaamua kutumia hata ujambazi kupata ukhalifa. Kuja mtu anajitia khalifa na chinja chinja sana, unakumuta kweli kweli. Lakini Jumuiya ya Islam Ahmadiyya tunaye khalifa. Kwa hiyo aya kuntum khaira ummatin katika zama hizi inatuhusu sisi, ukhrijat linnas, mmetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo wewe Muahmadia, popote pale utakapokuwepo, wewe usijione kwamba ni mtu wa kawaida. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya kheri ya wale watu wanaokuzunguka. Jirani kwa Muahmadia, katika Islam jirani ni nyumba 40. Kwa hiyo kila Muahmadia ajielewe kwamba yeye ni mtawala wa watu wa nyumba 40 zinazomzunguka. Ni jukumu lake yeye kuelimisha, ni jukumu lake yeye kuhakikishia ujumbe tabligh, ni jukumu lake yeye kuwalea wale tarbia. Kila mwanajumuiya ajione hivyo. Hadhrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah alayhi anasema kwamba jumuiya haiwezi kupata maendeleo mpaka pale kila mwanajumuiya atakapojiona au kujihisi kama yeye ni khalifa wa zama, ambapo jukumu lote la mzigo wa jumuiya uko katika mabega yake. Kwa hiyo Muahmadia asijione kwamba yeye ni mtu wa kawaida, asubiri tu shekhe fulani, mwalimu fulani au mwanajumuiya fulani, basi ndio mnakaa miaka nenda miaka rudi, wale nyumba 40 wale watakushtaki wale. Hizi nyumba hizi ambazo majirani zetu watakushtaki siku ya Kiyama, wakati moto unanguruma pale, sio mchezo. Mtu atatafuta kila njia ya kutaweza. Kwa hiyo si ajabu kutasema ya Allah, mimi unanipeleka bro, huyu bana mimi alikuwa na elimu, wala mimi hata sikujua kama kuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo usione ajabu kashikwa shati wewe, unajiandaa na suti yako kwa sijui kama ni suti kama nini, kuingia peponi, unashikwa shati bana, unakwenda wapi? Wewe unafanya watu maana wanapotea bure. Inawezekana hali namna hii ikawepo. Yeye unaweka hapa. Sasa wewe uko tena kwenye nini? Hebu nenda kamnania hapo. Kamsaidie kidogo, kae naye kwa siku kadhaa hivi huko jahannam. Kumliwaze maana sasa atakwenda wakati wewe ndio umesababisha kwenda hivi. Sio semi kwamba ndio itatokea hivi, kwa jinsi tu hali zetu za kidunia kuelewa hivi. Kwa hiyo si jambo dogo wewe ukakaa tu bila kufikisha tabligh. Kwa hiyo kila Muahmadia anatakiwa awe diwana, awe kama vile mtu aliyechanganyikiwa katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kila siku wewe unapolala usiku ule unapoanza kulala unapiga mahesabu, hivi mimi leo nyumba ngapi nimefikisha ujumbe? Jiwekee mpangilio kwamba hizi nyumba 40 hizi, kila siku angalau nyumba moja, hata kama nusu saa. Nitakwenda na vitabu, magazeti, pamphlet na bayat form. Kila mwanajumuiya awe nazo bayat form. Unafika pale unatoa, umeshaona wale wa Jehovah Witness mpaka wakina mama anakuja na gonga hodi, baba, wanakuja kama wawili watatu, sisi wageni wako leo tunaomba kiti, sisi tumekuja kukuletea neno la Mungu, Mungu hivi Yesu Kristo na nini. Sasa hawa watu wana elimu ya kutosha, lakini wao moyoni mwao wanajua kabisa kwamba ni elimu ya kweli. Sasa Ahmadiyya, kwa nini bado tunapitwa na hawa? Kwa nini majirani zetu hawapati ujumbe? Kufikisha ujumbe kwa majirani zetu. Kila mwanajumuiya ajiwekee utaratibu kwamba mimi nina nyumba fulani, nyumba zangu hizi 40 lazima nihakikishe. Kwa hiyo kila siku unakuwa na daftari lako. Leo nimeenda nyumba ya mzee Sadaku, nimekuta watu wangapi pale, nimewafikishia ujumbe na nini na kadha. Sasa kwa kufanya hivi ndipo utakapoweza kujua nyumba ipi na nyumba ipi wanamwelekeo. Tunazo nyumba nyingi sana za Wahamadia, lakini hatuzipati, hawaji kwa sababu hawajui. Ndipo utakapoweza kujua kuna nyumba fulani na nyumba fulani, basi wale unaweza sasa ukaendelea. Lakini hakikisha kwamba umezimaliza hizi nyumba zako 40, usije ukaulizwa. Sasa unaanza kuwafuatilia wale na nini ambao wanaonekana mwelekeo. Kifanya juhudi, Mwenyezi Mungu atatia matunda. Na kabla hujaenda, kila siku ya amka tahajjud, muombe mahsusi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, leo ninakwenda katika nyumba ya Mama Kaundime, ninaomba unisaidie Mwenyezi Mungu, hii ni kazi yako. Mwenyezi Mungu hapendi kujaribiwa, hapendi muombe tu dua alafu amekaa. Na Mwenyezi Mungu hapendi mtu anaye kiburi, kwamba wewe uende tu utegemee kwamba elimu yako itasaidia kitu au nini. Hapana, vyote vinatakiwa viende pamoja. Fanya maombi katika tahajjud, muombe Mwenyezi Mungu, alafu unakwenda kweli unamwendea yule mtu, hata nusu saa inatosha, mradi umefikisha ujumbe na kuwasomea mpaka baiati ile, utauliza maswali na nini. Sehemu nyingine unaweza ukafukuzwa, toka toka toka. Sasa mwingine akishafukuzwa namna hii anakosa ule uwezo, ujasiri wa kwenda nyumba nyingine, nafikiri kila nyumba atafukuzwa vile. Hapana, ipo nyumba nyingine utapokewa vizuri sana, lakini hiyo ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anataka kupatia. Kwa hiyo tukishafanya hivi kuhakikisha kwamba majirani wetu wanapata ujumbe kwa njia hii, basi matokeo yake insha Allah al-Aziz, Mwenyezi Mungu amesema analipa juhudi ya mtu. Sifa ya Mwenyezi Mungu ya Ar-Rahim, hufanya kazi kutokana na juhudi. Iko sifa ya Rahman ya Mwenyezi Mungu, hufanya kazi pia. Amesema Mwenyezi Mungu, yansuruka rijalu nuhi ilayhi minas samai, watakusaidia watu ambao tuwafunulia moja kwa moja kutoka mbinguni. Kwa hiyo wako wengine bila juhudi yake Mwenyezi Mungu analeta wahi, mtu anakuja anajiunga katika Ahmadiyya. Hiyo katika sifa ya Rahman ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya Rahima Mwenyezi Mungu inataka tufanye kazi, tufanye juhudi ili tuweze kuwapata watu wa kujiunga katika jumuiya ya Islam Ahmadiyya. Na juhudi ile utakayofanya una malipo makubwa sana, na Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Anasema ndani ya Qur'an tukufu, na ni nani wa maana ahsan qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani atoe kauli bora zaidi kuliko yule aitaye watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri. Kwa hiyo Hii ni muhimu sana sisi tuelewe kusudio la kuja kwa Masihi aliyeahidiwa. Tunapoadhimisha siku kama hii ya leo, ni lazima tuhakikishe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishika ahadi kwa niaba yetu ya kumwamini na kumsaidia Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam pale Mwenyezi Mungu aliposhika, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sisi tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumetekeleza ahadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka na Mwenyezi Mungu ya kumwamini mtume atakayekuja baada ya kitabu na hekima kuwa kimeshakabidhiwa. Kitabu na hekima kilikabidhiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Qur'an inavyotueleza, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Islam iwe dini kwa ajili yenu. Kwa hiyo sisi tumetekeleza, sisi pekee ndio tumetimiza ahadi, wengine wote ni mafasik, wamevunja ahadi, wale waliomkataa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, fa idha raaitumuhu fabayu, mtakapomwona huyo ni lazima mkafanye baiati yake, walau harfan wala saruji, hata kama itabidi mtambae juu ya theluji. Fa innahu khalifatullahi al-mahdiya, kwa sababu yeye atakuwa kwa hakika ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, yani mtume wa Mwenyezi Mungu al-mahdiya, atakayekuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Yuqimu an-nasa ala millati wa shari'ati, ataimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu. Wayad'uhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani tukufu. Man ata'ahu atani, atakayemtii huyu atakuwa amenitii mimi, wa man asahu asani, na atakayemwasi huyu atakuwa ameniasi mimi. Kwa hiyo kumtii huyo, wale wasiokuwa Ahmadiyya wanaambiwa mtii, na sisi pia tuliomo ndani ya jumuiya hii tuelewe kama tunatakiwa tumtii Masihi aliyeahidiwa, tutakuwa tumemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa anaposema nendeni mkafanye tabligh, tawanyikeni mkafanye tabligh, usilale, usishughulike wewe na shughuli zako tu. Khalifa anaposema tazameni MTA, kila nyumba iwe na MTA, usishughulike wewe na television zingine, uone kama zile ni laana, wakati MTA haiko nyumbani kwako. Ukishaweka MTA kwako, alafu ndio unaweza ukaweka hizi zingine, lakini sio unaweka manani mengine MTA hamna, basi wewe unaingiza iblisi anateremka kila usiku na mchana. Nyimbo, matamthilia, hizi tamthilia zimeharibu sana hulka za watoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea MTA, ametuletea simu hizi, sio unakaa unafungua ndombolo mle, sijui unakwenda unafungua YouTube na nini na kadhalika, kwa mambo mengine. Tafuta vile vipindi ambavyo vinafanya nini, vinatuongoza katika haki, katika nuru. Kwa hiyo tukijitahidi kwa hivyo, basi tutakuwa tumepata kusudio la kutumwa kwetu. Mwenyezi Mungu ajalie uwezo wa kutekeleza hiyo. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.